Naam, karibu mpenzi mtazamaji, jina langu ni Frida Mwaka, tuendelee kujuzana. Chama cha walimu nchini KNUT kimesema mgomo wa walimu uliopangwa kufanyika kuanzia kesho bado upo. Kulingana na katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion, tume ya kuajiri walimu TSC imesusia mkutano wa leo ulionuiwa kutafuta suluhu la utata na mgomo walioutangaza.
Katika makao makuu ya Wizara ya Leba, wanachama wa chama cha walimu KNUT walifika kufanya kikao kati yao, waajiri wao TSC na kamati iliyoteuliwa na Wizara ya Leba kusimamia mazungumzo hayo, ila TSC wakasusia kikao hicho.
Tuliagizwa tufike saa 4 kamili, tulifika saa 3:30. Tumekuwa na kamati, mwajiri amejificha.
And we are surprised that we've come to a meeting that has been absconded deliberately by the employer.
Haya ni licha ya waziri wa Leba Ukur Yatani kutoa agizo la mazungumzo kuendelea.
I hereby direct parties TSC and KNUT to continue cooperating with the Conciliation Committee effort in order to secure an amicable settlement so as to avert the intended industrial action.
Katika mkutano wao wa pamoja siku ya Jumatatu, TSC na KNUT walikosa kupata mwafaka, huku KNUT ikilaumu TSC kwa kuja kikaoni shingo upande. Mojawapo wa malalamishi ya KNUT ni uhamisho wa walimu, shughuli ambayo TSC imekamilisha. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, TSC imesema kuwa walimu wakuu waliohamishwa wako tayari kupokea wanafunzi katika makao yao mapya ifikapo tarehe 3. Kwa upande wao, KNUT wameagiza walimu hao kususia uhamisho huo. Hata hivyo, TSC imechapisha amri ya mahakama ikitaka KNUT kusimamisha mgomo wao tarehe 2 na kuruhusu mazungumzo kuendelea, amri ambayo KNUT wanasema hawatatishwa kupitia amri ya mahakama.
Even if you hide in courts, we'll still meet you in court, yes, and we'll be in court tomorrow to prove our case. This is a clear manifestation that KNUT is clean. We are as white as snow.
Huku shule zikifunguliwa rasmi kuanzia tarehe 3, hatma ya wanafunzi haswa kutoka shule za umma inasalia tata, huku muungano wa wazazi ukipinga mgomo huo vikali. Caroline B, KTN News.